Asante. Jamani, habari za saizi? Asante. Kwanza niwakaribishe sana katika kikao chetu cha pili kuelekea maandalizi yetu ya Karibu Kusini 2023. Lakini leo pia tuna wageni. Tuna mgeni ndugu yetu Nguvu Chengula ambaye ni katibu elimu na uenezi malezi. Pia tunaye ndugu yetu Wilson Sylvester kutokea kampuni ya Bantu Legacy Security Limited. Hao ndio wageni wetu wa leo, lakini baadaye pia tutawapa nafasi wajitambulishe. Kushoto kwangu tunaye katibu wa klabu Robert Maneno, na tunaye mlezi hapo John Makeo wa klabu na wajumbe wengine tuliopo hapa. So kwanza niwashukuru kwa kuja kwenu. Kwa hiyo hapa leo tutajadili mpango kazi kwamba ratiba yetu inakaeje na mashindano yetu haya tumeyapangeje, yatakwenda kwa mfumo upi na mengineyo. Sawa? Na baadaye pia tutakuwa na maswali, lakini hapa saa hizi nimkaribishe katibu ambaye pia yeye ni COC, Clerk of the Course, ambaye ni msimamizi wa haya mashindano yetu. Kwa hiyo atatueleza vizuri nini alichokipanga. Asante.
Asante mwenyekiti kwa ufunguzi wa kikao chetu na utambulisho wa washiriki wa kikao chetu cha leo. Kwa hiyo agenda mbili ambazo zilikuwa za kuanza, ufunguzi na utambulisho, zimeshafanyika. Tunaingia agenda ya tatu sasa ambayo ni tunaita rally program. Sisi Iringa Motor Sports Club kama ilivyokuwa msimu wa mwaka jana wa Karibu Kusini utalii, tulishiriki kikamilifu katika kupromoti utalii nyanda za juu kusini, hususan mkoa wetu wa Iringa katika upande wa michezo wa mbio za magari. Na mwaka huu pia tutashiriki kikamilifu, na sisi kama klabu tumejipanga kuweza kufanya mambo makubwa na mazuri zaidi kuliko hata ilivyokuwa mwaka jana. Msimu rasmi wa Karibu Kusini utalii unaanza tarehe 23, lakini sisi upande wa mbio za magari tutaanza tarehe 25. Tarehe 25 tutaanza kwa ratiba ifuatayo. Tutakuwa na press conference, mahali ni ukumbi huu, mahali hapa hapa ambapo tumekutana leo. Tutakuwa na press conference kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 6. Tutaita waandishi wa habari na watu wote ambao wanastahili kuwepo kwenye hiyo press conference watahudhuria. Kwenye hiyo press conference tutaeleza mengi na program jinsi ilivyo, kila kitu ambacho kinastahili hapo. Kwa hiyo tarehe 25 kuanzia saa 4 mpaka saa 6 tutakuwa na press conference. Siku hiyo hiyo tarehe 25 kuanzia saa 9 alasiri mpaka saa 12 jioni tutakuwa na workshop, tutakuwa na training kwa ajili ya masho wetu, watu wa usalama. Pia tutawaalika watu wa security.
Kiukweli tumejipanga, tuna walinzi ambao wako vizuri na kimsingi maeneo yote tumeshafanya, tushakagua, tushafanya survey pale, engo zote, kona zote ambapo maaskari watakaposimama pale tumeshajipanga. Maanake kwamba sasa tunasubiri tu maelekezo ya utekelezaji wa moja kwa moja kazi ianze.
Siku ya pili tarehe 26 tunaendelea kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 5, kwa muda wa masaa mawili tutakuwa na ukaguzi wa magari, tunaita scrutineering. Tutakuwa na scrutineering, na hii scrutineering yetu itafanyika pale Chana Garage. Chana Garage. Kwa hiyo kwenye ukaguzi tunakagua nini? Tunakagua vile vyombo ambavyo vinaenda kushiriki. Ina maana hapa sasa tunazungumzia magari na pikipiki. Safari hii tutakuwa na bike. Kwa hiyo riders tunao hapa mkoani, kwa hiyo watatuonyesha kile ambacho wanacho. Kwa hiyo siku ya tarehe 26 saa 3 asubuhi Riders wote na drivers wote na magari yao, yani na vyombo vyao, wanatakiwa wafike Chana Garage kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa vyombo vyao. Kuna mambo ya msingi ambayo tunaenda kuyakagua yote ambayo yanahusu usalama, na tutajaza taarifa zao kwamba hili gari limethibitishwa. Kama kuna chombo ambacho hakitakizi vigezo, tutampa muda wa kwenda kufanyia marekebisho lile tatizo, ambao akishalifanyia marekebisho itabidi alete tena kwa ajili ya kujiridhisha. Hii tunaita risk clearing, ukaguzi wa mara ya pili ambao utaanza saa 5 mpaka saa 6. Tukishamaliza hapo saa 5 mpaka saa 6, tunaenda kwenye super special stage kuanzia saa 7 itakuwa Samora, ambayo itakuwa ni day 1 ya rally. Rally safari itakuwa ni day 2, yani siku mbili ya mashindano. Siku ya kwanza super special pale Samora, alafu siku ya pili yake ndio itakuwa kule viwanja vya utalii. Kwa hiyo tarehe 26 kuanzia saa 7 kamili mchana gari zote zimeshamaliza kufanyiwa ukaguzi na marekebisho kama yatakuwepo madogo madogo yameshamalizika. Kwa hiyo saa 7 tunakutana pale Samora Stadium kwa ajili ya super special stage. Siku ya Jumanne ya wiki ijayo tutaenda kuchora mchoro wa hiyo super special stage yetu itakuwaje kuwaje pale, alafu tutautoa kwa madereva wote waweze kuujua. Na pia pale kwenye super special stage safari hii tutachukua muda, madereva watahesabiwa muda, kwa maana kwamba mshindi anaanza kupatikana siku ya kwanza ambayo pale Samora. Siku za nyuma tuliona kwamba tulikuwa tunafanya kama show tu, kama show hivi, lakini this time tunaenda kuchukua muda. Kwa hiyo madereva watakuwa makini sana katika hii section. Tunategemea kuwa pale mpaka saa 11 jioni hivi ambapo tutamaliza siku ya kwanza, tutakwenda kupumzika tayari sasa kwa kilele cha siku ya utalii ambayo ni tarehe 27. Shughuli zitaanza saa 1 kamili asubuhi kwa vyombo vyote ambavyo vinaenda kushiriki, magari na pikipiki, kuvikusanya sehemu moja tunaita holding pale service park saa 1 kamili asubuhi. Kwa hiyo dereva kule alikolala na chombo chake anatakiwa afike eneo la tukio saa 1 kamili asubuhi pale holding service park. Kuna ukaguzi mdogo tena utafanyika kujiridhisha kwamba gari lililokaguliwa jana jinsi lilivyo na siku ya pili yake liko hivyo hivyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna ukaguzi mdogo pale kwa muda wa saa 1. Saa 2 kamili asubuhi pikipiki ya kwanza tunatarajia itoke. Na pikipiki za kwanza, ya kwanza ipi tutaijua siku ya ukaguzi kwa sababu tutazipa namba. Kwa hiyo tutazipa namba alafu tutajua pikipiki ya kwanza itakuwa ni ipi. Lakini saa 2 kamili asubuhi pikipiki ya kwanza itatoka. Pikipiki hii mzunguko wake tumepanga itakuwa kama saa 1 hivi, watakuwa wamemaliza mzunguko wao. Saa 3 kamili asubuhi gari la kwanza litaanza kutoka. Tunatarajiwa kuwa na magari mpaka sasa hivi 16. Tunaita entry, tuna entry mpaka sasa hivi 16 na madereva walio wengi wameshathibitisha. Kwa hiyo natumaini mpaka siku ya tukio zitabaki hizo hizo 16. Kwa maana hiyo, kwa mizunguko yote ambayo ni minne, tunategemea gari zitamaliza pale kwa around saa 7:30 hivi. Gari zote zitakuwa zimekamilisha mzunguko wake na kumaliza mashindano kwa ujumla. Saa 10, kuanzia saa 10 kamili jioni, msafara wote utaelekea jukwaa kuu ambayo ni podium sasa hiyo, kwa ajili ya utoaji wa zawadi. Na this time zawadi zinaenda kutolewa na mgeni rasmi ambaye atakuwa amepangwa na ofisi ya mkuu wa mkoa.